Masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Proverb chapter number 6 verse 16 up to 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana Mungu, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Sasa Methali ya Sulemani ama Proverb, Biblia inatuambia kuna vitu ambazo Mungu anavichukia, vitu saba ambavyo Mungu anavichukia. Kwanza ni mtu wa kiburi ama macho ya kiburi. I hope unanielewa nikisema kuwa mtu wa kiburi ni mtu aina gani? Mtu wa kiburi, I think, si eti I think, ni yule mtu mwenye ambaye yeye kila wakati anapenda kujiona yeye ndio yeye, yani anapenda kusifiwa, yani anajikweza mahali kusipostahili kukweza, yani yeye ni mtu wa kiburi tu, yani kwa kila kitu yeye anasema, unaona wale, isingekuwa mimi wasingefika popote. Unaona mtu fulani, zile nguo hata ni zangu, sijui, yani amejaa kiburi. Unaona, Biblia inasema kuna mambo ambayo Mungu anayachukia, na kwanza ni mtu wa kiburi. Sasa wewe uko hapo, yaani umejaa kiburi na unajua kiburi chako ni aina gani, unakijua. Umejaa kiburi kila pande, kila pande umejaa kiburi. Vitu zingine ambazo Mungu anachukia, ulimi wa uongo. Sasa wewe kila wakati wewe unasema uongo tu, kila wakati, hakuna jema linalotoka kwa kinywa chako, yaani hakuna kitu cha sahihi kinachotoka kinywani chako, kwa mdomo wako. Ulimi wako umejaa uongo, umejaa uongo, na haswa huu uongo umefika mpaka makanisani. Unapata mtumishi anasema ibada zetu zinaanza saa, kwa mfano tuseme saa 2 ama saa 3 asubuhi. Huyo huyo mtumishi anakuja hapo saa 3:30 ama anakuja hapo saa 4:30, halafu anasema poleni ndugu, nimechelewa kidogo. Je, ingekuwa anaitwa ofisini kwa waziri fulani, kwa sababu yeye anachukulia kanisa kama ni kitu ya kawaida. Yeye anachukulia kanisa kuwa hapana, hata nitaenda huko, wao wananingoja mimi tu. Ona ndugu, Mungu anaweza akakushukisha hapo ulipo. Usione kuwa ati wewe kwa sababu wewe ndo unasikizwa ukaona hakuna kitu watanambia hao, wanasubiri mimi mpaka niende. Sikiza, Mungu huchukua kisichostahili akakifanya cha maana ili kitumike. Wacheni kuweka time frame ya uongo kwa makanisa. Unawaambia watu ibada tunaanza saa 4, ama mimi hapa kesho kanisani nitafika hapa saa 2 asubuhi nianze ibada.
Halafu unaingia hapo saa 5, unaingia hapo na excuses. Oh, nilikuwa niko na wageni. Oh, nilikuwa niko hivi. Oh, kuna vitu nilikuwa na attend. Ona, wakati mwingine wewe kama wewe mshirika kama wewe mshirika, inafikia mahali pia unaheshimu wakati wa Mungu. Unamwambia, si umeambiwa ibada ni saa 4? Wewe mbona ufike saa 5? Ama wewe mbona ufike saa 4 na dakika 10? Na umeambiwa saa 4. Je, jiulize, ni interview ya kazi, umeitwa interview ya kazi. Je, ungefika hiyo saa 4? Ama ungefika saa 2:30 ukingoja saa 4? Ona, venye unachukulia kuwa hiyo kazi ni ya muhimu, pia chukulia kuwa mahali unapata chakula cha kiroho pia hapo mahali ni muhimu. Hata lazima ufike saa 1 ukingoja hiyo saa 4. Lakini it is vice versa. Unafika mahali kwa interview saa 2 wakati interview ni saa 4. Yaani unachukulia mambo ya kimwili kuwa ni muhimu kuliko yale yenye ambao unaona hiyo hapo kanisani, nitaenda tu hata kama ni saa, bora tu nifike kanisani. Ona, unajidanganya. Kitabu cha Mithali kinasema ulimi wa uongo. Wewe umeongea uongo mara ngapi? Ukiwa madhabahuni umeongea uongo mara ngapi? Yaani hauwezi hata ukajiregulate. Hauwezi hata ukasema chenye ninaongea nikiwa katika nyumba ya Mungu. Huwezi ukasema hata chenye ninaongea nikiwa kwa madhabahu. Wewe unaongea uongo. Halafu unasema nitaomba msamaha Mungu anisamehe. Sikia, Mungu anajua matendo yako. Na chenye unaongea hakikisha kiwe ni cha sawa. Ukiwaambia watu kujeni saa 2, kujeni saa ngapi, be there on time. Hii unachukulia kama mzaha, lakini ujue tumeambiwa kuna mambo 7 ambayo Mungu huyachukia. One of them ni uongo. Number 3, na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Unaona hii mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia. Ni kwa mfano, mwanze kusema for example, najitolea mfano mimi mwenyewe. Uanze kusema Chimera ni mwizi for example. Ama mimi nianze ku accuse kuwa John ni mwizi. Sasa mimi sita participate kuua yeye. I mean like sitaenda hapo physical. Lakini nitatafuta pesa ya kufanya nini? Ya kuwa John auliwe. Hiyo ni mikono. Ona, hiyo ni mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia. Sasa wewe uko hapo, uko busy, unaanza kusema fulani tumuue kwa sababu ako na ABCD. Fulani, yani uko tayari kumwaga damu hata kama utatoa source of, yani unatoa funds chini chini, uanze kusema mimi si mimi niliyemuua. Nani alifacilitate? Ushajiuliza? Yule mtu isingekuwa hiyo shilingi 10 yako, because usiseme kuwa ati nilitoa tu shilingi 10 ama nilitoa tu shilingi 100. Hapana. The amount of money yenye ulitoa ilichangia kumwaga damu ya hiyo mtu. Wacha hivyo, hata yale maongezi yenye ambao uliongea kwa huyo fulani tumuue, you participated. Ona, ulishiriki. Mungu anachukia mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Sasa wewe unamweka mwenzako katika hatia yenye ambayo haijulikani kama ni ukweli ama ni uongo. Wewe unasema tu fulani, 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 fulani. Mungu anachukia hiyo hali. Hiyo kumwaga damu isiyokuwa na hatia, Mungu anaichukia. Twende number 4. Moyo uwazayo mawazo mabaya. Leo tumeshikwa. Moyo uwazao mawazo mabaya. Nimesema leo tumeshikwa. Kwa sababu gani? Hata mimi wakati mwingine pia huwaza mabaya. Na kumbe Mungu Hapendi hiyo. Hii, kumbe Mungu tumeambiwa kuna mambo saba yanayomchukiza Mungu. Kumbe hiyo Mungu hapendi. Moyo uwazao mawazo mabaya. So uko hapo wewe unawaza tu, yule fulani angeuliwa, yule fulani hafai, yule fulani ako na hivi. Yaani wewe uko hapo tu unapanga na kuwaza mabaya, unawaza mabaya, unapanga mabaya, unaongea mabaya kila mahali, unapanga kwa hata mwenzako kufukuzwa kazi, wewe uko hapo. Ona na hii hata ikifikia mtu mmoja nitashukuru. Unaona hii ya kuwa kuna mtu anaweza kuwa anawaza mabaya, yeye anaona kuwaza mabaya maybe ni kuwazia ndugu yake. Inaweza kuwa hata unawazia mabaya mfanyikazi mwenzako, kwa sababu hapa Biblia haijaandikwa kuwa kuwazia mabaya ndugu yako ama kuwazia mabaya mfanyikazi mwenzako ama jirani yako. Hapana. Jambo linalomchukiza Mungu ni kuwa moyo uwazao mawazo mabaya. Sasa wewe uko hapo unawaza mabaya kuhusu fulani, halafu unaomba Mungu mambo yako yakuwe sawa, huku unamkwaza Mungu kwa kuwaza mabaya kuhusu fulani. Wewe unaomba Mungu niponye, Mungu ponya mtoto wangu, Mungu ponya mamangu, Mungu ponya mume wangu, Mungu fanya hivi. Hapa umemkwaza Mungu kwa sababu gani? Unawaza mabaya kuhusu fulani. Yaani umemwazia mabaya fulani mpaka amefukuzwa kazi, ama umemwazia mabaya jirani yako mpaka hakuna jambo linaloendelea kwake, kwa sababu wewe uko hapo kila wakati tu kazi yako ni kumwazia mabaya. Ona, jirekebishe, usimkwaze Mungu. Twende namba 5. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Ona, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Yaani ni kama mtu amekwambia, oe, twende tukaibe. We mbio, mnaenda kuiba. Twende tukaue. We mbio, mnaenda kuua. Twende tukafanye hivi. Yaani unaambiwa yale ambayo unajua ni chukizo kwa Mungu, unaambiwa wewe badala ya kuwa ujikanye, wewe hata uko kwa first row. Twende tukafanye hivi. Yaani twende tukamwambie mdosi fulani afutwe kazi. Twende tukamwekee fitina fulani. Wewe sasa miguu ni miepesi tayari, umeambiwa hivyo, miguu yako imekuwa light, unakimbia. Mambo yanayomchukiza Mungu. Yaani uko hapo, nimesema nataka mtu mmoja asikie hii neno ya kuwa haya yanayomchukiza Mungu uyaache. Tumeambiwa yako 7. Sasa don't fall in any of them. Wewe ukikazwa na fulani jambo fulani, huyo fulani ukimuona atakuwa ni adui yako kwa sababu alikukwaza kwa jambo moja. Sasa Mungu ameyalist mambo yenye yeye yanamkwaza. Sasa wewe uko hapo, miguu yako ni mepesi, inakimbilia kwenda kutenda maovu, kwenda kusema maovu. Mnaenda mahali mnakaa kikao cha masengenyo huko, mnasengenya fulani. Halafu Jumapili ama kutoka hapo unafunga na kuomba Mungu aonekana. Ona, anza kutubu hii dhambi. Twende number 6. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Unajua kuna shahidi wa uongo asemaye uongo. Mimi Chimera sasa nimekuja, nimepewa milioni 2, nimeambiwa niongee uongo kuhusu fulani. Mimi sasa kwa sababu nimeona pesa, ninaanza kusema, oh, unajua ni kweli, hata kitu kama si ukweli, lakini sasa unaenda hapo unasema ni ukweli. Kwa sababu gani? You impress yule mtu amekutoa pe. Ona, Biblia inasema katika yale mambo 7 ambayo yanamchukiza Mungu, namba 6 ni kuwa shahidi wa uongo anayesema uongo. Yaani wewe uko hapo unasema uongo tu na uko radhi kutetea. Kwa sababu gani? Umepewa pesa.
Uko hapo unaongea tu uongo kuhusu fulani, hata unaona tu huyu hata hana uongo, lakini kwa sababu ya hii pesa, wacha niseme, kwa sababu yani umewekwa shahidi wa uongo mahali pasipokuwa. Ona, unamchukiza Mungu. Na unajua Mungu akichukizwa, kuna mambo huenda yakafanyika. Either uishi maisha marefu yenye utaona shida, hakuna siku utaona raha, ama akupende zaidi akuue mara hiyo hiyo. Wewe ukichukizwa Mungu, ukichukizwa na binadamu uko tayari kufanya maovu. Lakini hapa pia Mungu yeye, unajua Mungu yeye ndio hupeana uzima. Sasa leo hii ukimchukiza na jambo, sasa atakuona kama kikwazo. Yeye atafanya nini? Atafanya yale yake. Anaweza sema huyu wacha nimfunze adabu. Kumfunza adabu ukaishi maisha mazuri, marefu, maisha marefu kabisa. Lakini yako na shida kutoka kwako, kwa wajukuu zako, kwa vitukuu vyako. Kwa sababu gani? Umemchukiza Mungu. Umeenda umesema uongo. Umeongea uongo, umekuwa shahidi ya uongo, na hiyo ni kitu mojawapo ambayo inamchukiza Mungu. Twende namba 7. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Sasa hapa nimerudi kwenu waombaji. Wewe uko hapo, umeenda kwa boma ya mtu, umeenda unaanza kusema, unajua hapa fulani fulani ndo anafanya hivi, fulani ndo anafanya hivi. Unapanda mbegu ya chuki. Ona, Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 6:19, article B inasema hivi, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Sasa wewe umetoka mahali huduma, umeacha huko watu wanataka kukatana mapanga kwa sababu umeenda kuongea fitina, umeenda kupanda mbegu ya chuki huko, umeenda kupanda maovu. Unaona, I think percentage kubwa ya Wakristo wanajiona wao they deserve to be poor. Like mtu akiwa tajiri kama ni Mkristo, wao wanaona ni vituko. Ona, ukimwamini huyu Mungu utapata utajiri, maana kwa Biblia inasemekana fedha na dhahabu. Wewe saa hii uko na pesa, hujakuwa na dhahabu. Saa hii wewe unanunua vitu na pesa, hujanunua vitu na dhahabu. Sasa fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Leo hii mnakuja mnaekwa mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu, mpaka boma watu hawasikizani kwa sababu ya waombaji, kwa sababu ya majirani. Ona, kama wewe ni Mkristo, tafadhali soma hii mbegu ya chuki. Apandaye mbegu ya chuki inamchukiza Mungu. Vitu ni sita, wacha nivisome venye ambavyo ni saba venye ambavyo vinamchukiza Mungu. Kwanza, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, moyo uwazao mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo anayesema uongo, na apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Sasa wewe jiulize, wewe uko wapi? Maana kuna maboma yenye ambayo hayaelewani ndugu kwa ndugu kwa sababu ya wewe. Kuna mahali mtu alimwagwa damu kwa sababu wewe uliparticipate kutoa pesa na uliparticipate kutoa kauli yako, kwa sababu inasemekana mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Je, wewe ni nani ndo uone fulani ako na hatia? Tutarudilia hii somo. Wacheni tumwamini Mungu na tuombe. Asante.